Tumekishuhudia kile cha kwanza, lakini cha pili tena tumekishuhudia yale majina 50 karibia na tatu. Naona wengi wamenyolewa na majina yaliyotoka tumeyashuhudia, Samatta ndani, Calvin John, lakini pia Simon Msuva ndani. Hizo tazama hivyo jamani.
Bwana, kwani kitu kibaya kutazama?
Yaani unanitazamaje lakini? Unavyonitazama yani kama unatamani kuna mahali nifike.
Kwa unanionea aibu?
Yaani kuna mahali unatamani nifike afu sasa ndo uongee. Tafika tu huko kaka, usijali. Okay, Israel Patrick Mwenda, Selemani Mwalimu, Mudathiri Yahya Bas, top scorer wa ligi, Paul Peter wametemwa kwenye kikosi cha Taifa Stars kwa maana Gamondi amewatema kwenye hicho kikosi. Kuna faida gani kuondoka na Kibu Dennis pamoja na Abdul Suleiman Sopu kikosini na kumwacha Mwalimu pamoja na top scorer Paul Peter? Abdul Mkenge.
Kwanza ni experience. Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Kwanza experience, Betha.
Ehe.
Ukimtazama Sopu consecutive yupo kwenye vikosi vya national team. Sopu. Na yupo sio kwa maana kwenda kuongeza idadi kwenye timu, lakini yupo pia kwa maana ya kutoa mchango. Ukimtazama Kibu Dennis, wote hapa tukubaliane, Kibu kama akiwa iko vizuri, kiko ambacho anaweza kukupa. Yaani Kibu huwezi kumkompea na Selemani Mwalimu, Kibu huwezi kumkompea sio na nani Peter Kasunda, licha na kuwa na mabao yake matano. Nani mwingine kwenye nafasi ya ushambuliaji ambaye kaachwa? Yaani ukitoa Selemani Mwalimu na nani yule Paul Peter, nani mwingine ambaye kaachwa?
Mwalimu.
Bado huwezi kumkompea kuweka daraja moja na Kibu wala na Sopu. Kwa kwangu mimi kwanza ni uzoefu wa haya mashindano, kwa sababu Betha, ni mashindano yanayotaka wachezaji 28. Sio mashindano leo? Ni wachezaji 28.
28.
Tuwezi kwenda wote.
Mandazi ya hakika.
Tuwezi kusema neno hayo, tuwezi kwenda wote.
Aliopata kapata.
Sio mashindano. Kwa hiyo mimi nafikiri hawa ambao hawajapata call up za national team, mimi nafikiri wanapaswa kupandisha soksi zao juu na kuona kiko ambacho na wao wanapaswa kufanya.
Kukifanya.
Lakini ukianza kulalamika ama kama tuko hapa tunaanza kutetea sijui inakuwa vipi, kwangu mimi naona sio sawa. Lakini mimi naamini experience na quality ndio imeamua.
Raymond, ile swala Kibu na Abdul Suleiman Sopu.
Well, nafikiri ukija as a whole utaenda kwa kila muda, of course unajua yuko majeruhi, yani bado kuna in and out. Mwenda pia hata mechi ya Young Africans iliyopita alikosekana hata kwenye benchi, inawezekana pia akawa yuko majeruhi. Mchezaji ambaye unaweza ukaargue kwamba kwa nini ameachwa ni Paul Peter. Kwa nini unaweza ukaargue sasa? Ndio swali la msingi, kwa sababu national team call up it's all about form. Yaani nani upo kwenye form, nani wa moto kipindi hicho, na ndio maana unaweza kukuta msimu huu kaitwa huyu, msimu ujao kaitwa huyu, msimu mwingine kaitwa mtu mwingine. Mtu ambaye yuko kwenye form in terms of scoring goals ni Paul Peter. Mwalimu Simba tu hapati nafasi, yani ya kwanza kuwa regular starter hajaipata. Anaendaje timu ya taifa ambayo sisi tunataka mtu ambaye yuko kwenye form? Kwa hiyo kwenye hao wote ambao wameachwa, ambaye unaweza ukaargue ni Paul Peter kwa sababu yupo kwenye form lakini ameachwa. Lakini Mkenge ametoka kuzungumzia hapo experience kwamba sijajua yeye, labda nikumbushe ni lini Kibu ashawahi kuwa na magoli 5 kwenye ligi, haswa kwenye mechi 6. Hata sio kwenye mechi 6 tu, hata labda kwenye msimu mzima ambao alifunga magoli 5
Hapana.
Akiwa Simba au akiwa vipi?
akiwa Simba.
Akiwa Simba. Kwa maana namba si idadi kamili, lakini ngoja nikwambie kitu nani Lei. Unaona wako wachezaji Betha wamewahi kuitwa timu ya taifa wakiwa hawana vilabu. National team material. Hivi kweli Paul Peter ndio national team material kumkompea na Kibu jamani?
Ngoja, hebu nikumbushe mechi ambayo wewe umeziangalia hata tatu ambazo Kibu alikuwa msaada kwenye timu ya taifa hadi ukasema
Ziko nyingi.
Lakini Ray hapa tumetoka kumzungumzia Jean Charles, Ukazungumza mchezaji kwenye makaratasi, lakini pia ukazungumza mchezaji kiwanjani.
ipi na ipi, ipi na ipi.
Kiuhalisia.
Nafikiri ndo kitu ambacho anakizungumza Mkenge.
Ndo tuje hapo.
Kwenye makaratasi Kibu umpati, lakini kwenye uhalisia
Tuje hapo.
Katika ufanisi.
Tuje hapo. Tuje hapo.
unaona ana national team material.
Tuje hapo. Mshambuliaji unamjaji kwa nini?
Scoring.
Numbers.
Subiri, scoring.
Aha, numbers. Na hapo tunazungumzia eneo la ushambuliaji. Nani ana numbers nzuri?
Kati ya nani na nani sasa?
Kibu na mwenzake na
Mimi subiri.
Paul Peter.
Paul Peter.
Subiri, subiri.
Kinamba Paul Peter ana namba.
Ndio maana nikwambia katika hao wote ndio mtu pekee ambaye unaweza ukaargue.
Subiri Betha. Ngoja mimi nimsaidie kitu.
Kwa nini sijaargue Mwalimu na nani na Kibu?
Kibu msimu huu Kibu ameshafunga magoli mawili. Simba dhidi ya Nsingizini, wao wanakufa chuma tatu, Kibu kadumbukia mara mbili. Toka hapo. Captain wa nchi hana goli, ana assist. Lakini ndo kapteni na beji atavaa yeye.
Hapo ndo utazungumzia experience, utazungumzia experience.
Ni national team material. Kwa hiyo okay, tukubali tumwache Samatta kama hajafunga goli, haja assist, ndio twende wapi AFCON napopita.
Kaka, nisikilize Mkenge. In terms of experience na exposure, kwenye wale vijana wote wanaocheza pale hamna anayemgusa Samatta.
Ni kweli.
Ndio hicho kitu ambacho kinaweza kikawa kinambeba kwenye timu yake.
Okay, sawa. Haya ndo sasa haya Paul Peter anamgusa Kibu.
Lakini Samatta useme sasa hivi. Nisikilize basi, twende taratibu. Hichi sio kijiwe cha kahawa. Ukiondoa ile experience na exposure, Samatta timu ya taifa unamuita kufanya nini?
Mchezaji kiongozi huyo.
Ndio hicho experience na exposure, lakini in terms of numbers hata yeye hakutakiwa kuwepo pale.
Lei bwana unaniangusha bwana. Hata Rabiot timu ya taifa iko Ufaransa ana klabu mpaka Deschamps anamwambia kaka
Kwa nini anaitwa? Kwa
Wengi.
tafuta timu national team material.
nini anaitwa? Ngoja, kwa nini anaitwa? Sasa si ndio hiyo experience na exposure, lakini in terms of number ndio maana wewe umesema Paul Peter.
Kwani mimi nimesema kitu gani kuhusu Kibu hapa?
Kwa nini wewe uweze ukamweka Paul Peter na Samatta?
Mbona Abdul amumzungumzii kwenye hiyo nafasi ya Paul Peter na naniliu na yeye?
Kwani kafunga magoli mangapi Sopu?
Hana magoli, kwani Kibu kafunga mangapi?
Nakwambia Kibu kadu Simba anamtafuta Nsingizini chuma tatu. Kibu kadumbukia mara mbili.
Lakini mimi ninachoelewa, mimi sio mchambuzi, lakini mimi mpira pia naangalia.
Yaani
Kwa hiyo nakuwa na vitu vyangu ambavyo navitazama. Kwa nini nimetaka umzungumzie Sopu? Kwa sababu Mkenge, Sopu na vitu viwili ambavyo usicheke, niko serious hapa.
Sasa kwenye kazi leo tunaingiza vitu vingine hapa.
Sikiliza. Okay, hivi Sopu na vitu viwili ambavyo wamewazidi wachezaji wengi sana ambavyo wachezaji, sikiliza, sio na nisikilize basi.
Subiri kwanza, kawazidi kina nani? Sio wengi sana, kina nani?
Mbona mimi nakusikiliza eh?
Mwache atengeneze hoja yake.
Mbona nataka kwenda mbele tena wakati mimi sijafika huko unapotaka kwenda.
Tengeneza hoja dada.
Maana yangu ni kwamba Sopu na vitu viwili ambavyo wachezaji wengi amewazidi.
Ambacho
Ukianza kuangalia zile technical skills, technical ability, kwa maana sijui namna gani ana dribble, namna gani ana nini uwanjani, makeke makeke yale, hutompata. Ameachwa na wachezaji wengi sana, huwezi kumkompea na kina sijui Mwalimu, sijui Mpanzu, wachezaji wale wakubwa huwezi kumkompea. Lakini kwa nini Sopu anaitwa na makocha wengi? Kwa nini Sopu anaanza Stars? Kwa nini Sopu anaitwa Stars? Kwa nini anaanza Azam? Kwa nini anaanza Coast? Kwa sababu kimbinu Sopu ni mzuri, ni mchezaji ambaye ana ile technical awareness, yani ni mwepesi kuelewa mbinu. Mwalimu anajua anamtumia vipi Sopu. Yani ni mchezaji ambaye timu nataka nini anajua. Wakati huu timu inatakiwa ifanye nini, nifanye nini anajua. Ndio maana hata akifeli unaona kabisa huyu mchezaji hapa ameshafeli. Na ndio maana inakuwa rahisi mwalimu kumfanyia sababu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unampata kwenye uelewa, wa mbinu, lakini pia mentality ya Sopu ni
Lakini si ipo dada.
Sasa mimi nikwambie kitu Betha.
mentality kubwa, sio yule mchezaji ambaye unampata labda akakata tamaa, sio yule mchezaji ambaye unamkuta kiwanjani yani kashachoka.
Bwana toa ngonjera zako bwana, pepe toka bwana hapa.
Kingine mfano
Bwana, sitaki. Hatutaki.
subiri bwana, hebu heshimu mchambuzi Mkenge, sio kijiwe cha kahawa.
Yaani kama piala unapiga kazi nzuri.
Kingine nazungumzia mentality, maana yangu ni kwamba tusijisaulishe. Sopu alipata injury mbaya sana hapa kati, tusisahau hilo. Lakini kwa mchezaji ambaye mentality yake ipo chini, ungetegemea amerudi sio yule ambaye aliondoka.
Msemaji wake tena.
Lakini Sopu amepata tatizo kubwa, amerudi akiwa na moto ule ule.
Lipi hilo?
Sopu alipata injury kubwa Mkenge, mguu kabisa ulikuwa umetoka kiwiko, kimepinda kabisa hivi.
Ipi?
Sasa
Kwa mentality ya mchezaji mwingine ulitegemea akirudi amepunguza makali, lakini Sopu amerudi na moto ule ule.
Betha.
Nafikiri ndio maana makocha wengi sana wanapenda kumtumia Sopu. Unakaa unajiuliza mbona kacheza dakika nyingi huyu? Mwalimu kipo kitu anakitaka. Sopu anaweza kufunga, kama hajafunga atakupa assist, kama hajatoa assist basi anaweza kuzuia, na energy sana akiwa uwanjani.
Na kukusaidia
Sasa ngoja moja, swali jepesi, swali jepesi. In terms of mentality, Kibu na Sopu nani na mentality kubwa?
Abduli, na ndio maana yuko pale.
Hebu acha we bwana we.
Game gani kubwa? Game zipi
Yaani
Naacha vipi?
kubwa kaamua?
Kibu mkompee na Sopu.
Yaani naacha vipi? Naacha vipi?
Game kubwa zipi ngapi kaamua Sopu?
Mkenge,
Game kubwa ngapi?
Kibu na Sopu Betha.
nimekuelezea kwamba technical ability huwezi kumcompare Sopu na Kibu na nani, lakini technical awareness amewaacha mbali wachezaji hao.
Alafu kwenye
Hebu subiri mi.
kusema pia, kwenye kusema amesema Sopu anakaba. Kibu na Sopu nani anakaba?
Betha mdogo wangu, ngoja nikusaidie kitu.
Wewe hilo la kwako wewe.
Kwenye kila kitu Betha, kwenye kila kitu.
Hebu tuendelee na shughuli zingine.
Wote wanakaba.
Kwenye work rate, kwenye work rate kiwanjani, kwenye ufanisi, kwenye mentality, ufanisi yes, kwenye sawa.
Kwenye mentality au ufanisi hapana. Ufanisi hapana. Ufanisi hapana.
Kibu huwezi kumkompea na Sopu.
Hivi nyinyi mnanielewa maana yangu? Mimi sijamcompare.
Na uzuri tunaenda nasubiri.
Nimekwambia Abdul Mkenge, mimi sijamcompare Sopu na Kibu, sijamcompare Sopu sijui na mchezaji gani mkubwa.
Uzuri tunaenda katika mashindano. Basi Betha, hata wa mpira wanapeana pasi basi.
Nimekwambia hivi, Sopu ukimcompare na wachezaji wengine hao ambao umenitajia, ameachwa mbali.
Si upo kwenye kikosi?
Lakini kwa nini anaitwa kwenye timu ya taifa? Na still ambapo ameachwa mbali, lakini kwa nini mwalimu anamuita? Au kwa nini mwalimu anamtumia? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mwepesi sana kuelewa mbinu. Huwezi kumpata sijui anacheza na kipa, sijui anakupa hizi, sijui ana dribble, huwezi kumpata huko.
Sabuni wewe.
Ngoja kwa Betha, kwa hao wachezaji ambao wameacha
Yaani huko Sopu huwezi kumpata. Ukiniambia eti kwa nini Sopu amezidiwa sijui uwezo na Mpanzu sijui na Mzize, of course yes.
Huko tunaenda kumuonea Sopu.
Yaani ndio maana nakwambia huko amezidiwa mbali. Lakini mchezaji ambaye ukija kwenye technical awareness Sopu unampata, hata mentality amewaacha mbali, kitu ambacho kinawakwamisha hao wachezaji.
mentality hapana Betha.
Kwa hiyo mimi nadhani hii tumeifunga, tumeshaimaliza.
Hatujaifunga. Hatujaifunga, ngoja nikwambie kitu.
Mkenge.
Tunaenda AFCON.
Hapana Mkenge.
Tunaenda AFCON.
Turudi kwenye topic ya pili.
Subiri basi.
Mimi ndo master.
Tunaenda AFCON.
Bwana mimi nitafunga kipindi. Hiki nyuma Hii haipo, hii haipo.
Hakuna mshambuliaji alikuwa sawa kama Kevin John. Mimi nakuchambulia mchezaji mmoja baada ya mwingine.
Na nilijua tu utaitaja hiyo.
Ndio nakwambia sasa.
Nilijua.
Jamani, na mimi nitaanza kutaja hapa.
Mimi nilijua.
Subiri. Samatta ana goli, ana assist. Kevin ana mabao 6, ana assist 4.
Yaani Ray.
Contribution ya mabao 10.
Mkenge, oya, yule ndo host, twende kazi.
Msuva ana goli 1.
Yaani mimi nilijua kivyo vyote Mkenge ataichomekea hii.
Twende story inayofuata.
Si mazungumzo ya washambuliaji.
Yaani wewe unatafuta mzani, hebu acha
Twende story inayofuata. Twende story inayofuata.
Allahu Akbar.
bwana wewe.
Twende story inayofuata jamani.
Sawa, una Zimbwe, una Pascal Msindo. Kibabage amestahili nafasi kwenye kikosi hiki ambacho kimeitwa na Gamondi.
Amestahili.
Amestahili. Ni material ambayo inaweza ikasaidia kwenye timu ya taifa.
Yes. National team material Kibabage.
Kweli?
Yes.
Ray, uko sambamba na Mkenge kwenye hoja yake?
Yeah, kwenye chaguo la tatu sawa.
Kwa nini umesema chaguo la tatu? Wewe ungesema tu ni sahihi.
Sasa tuna rank in terms of qualities. Ataanza Mohamed Hussein, of course hamna anayesogea pale. Binafsi naamini anayefuatia ni Pascal Gaudence Msindo. Atafuatia Kibabage. Yeah, angalia hata klabu wanazozihudumu.
Kibabage, okay.
Yaani unajua kuna muda tu hautaki kutumia nguvu kubwa sana. Mmoja yuko Yanga, mmoja yuko Azam, mmoja yuko Singida. Zipange hizo timu in terms of madaraja. Ya kwanza ipi, ya pili ipi, ya tatu ipi. Na hata kwenye recruitment wanapoenda kusajili wanaangalia kwanza quality ya kwanza iende wapi, quality ya pili iende wapi, ya tatu iende wapi.
Unacheza wapi? Utoki kwenu kia Kankunde huko.
Kuna wachezaji walikuwa hawapati nafasi ya kuitwa timu ya taifa na walikuwa wazuri, hao akina Nangwa. Alikuwa anaitwa wakati yuko JKT, lakini yuko Simba.
Hapana. Ameitwa.
Lakini nangu ameanza kuituma taifa kwa JKT.
Timu ya taifa ile yenyewe yenyewe kabisa na anacheza.
Kaka na Chani kacheza nangu.
Sasa chani hii chani hii.
Chani hadi Neo Maema kacheza na alikuwa
Jamani tusidharau jamani.
Chani kacheza Neo Maema.
captain. Na alikuwa captain hapo ongezea.
Jamani. Nangu kaanza kupata call up za national team akiwa mchezaji wa JKT Tanzania.
Chani kacheza Maema.
Tusidharau basi na hilo.
Pacome.
Tusidharau jamani.
Kaka. Kuitwa timu ya taifa na kuwa regular starter ndani ya timu ya taifa ni vitu viwili. Mchezaji ambaye anacheza timu kubwa ni rahisi sana kuitwa timu ya taifa.
Kwani leo regular? Leo regular.
Sasa hivi anaweza kababaisha.
Atababaisha wapi bwana?
Anaweza kababaisha.
Kuna Baka na Diki pale,
Anaweza
Haya.
atambabaisha nani bwana?
kababaisha
Pacome Zouzoua anaona naye pia amenyolewa kwenye kikosi. Kocha wa timu ya taifa ya Ivory Coast amemnyoa, ameita kikosi cha wachezaji 26 tu cha AFCON kuelekea 2025, sorry, kitafanyika Morocco mwezi huu. Ndoto ya Pacome kucheza AFCON ni kama imeyeyuka.
Sasa Betha kanyolewa Adingra.
Sunderland.
Adingra ambaye yuko Sunderland, Pacome Zouzoua. Betha.
Kwa hiyo Ray, ina maana Pacome kunyolewa ni story au ni utaratibu wa kawaida wa Ivory Coast?
Hiyo Ivory Coast.
Ile ni kama unapoamka asubuhi na kwenda kujisaidia.
Maana ni utaratibu.
Yaani huwezi ukalaumu Pacome kunyolewa ndani ya kikosi cha Ivory Coast.
Ivory Coast hiyo.
Nitakutajia tu baadhi ya majina ambao wanacheza kwenye nafasi yake. Seko Fofana, Rennes, Ufaransa. Jean Gabini, Metz, Ufaransa. Ibrahima Sangare, japo ni kiungo wa chini, anaweza akacheza hata namba 8, Nottingham Forest, ligi kuu Uingereza.
Nottingham Forest.
Franck Kessie, Al Ahly, kashacheza Barcelona, kacheza Inter Milan kwenye ubora mkubwa.
Hatari.
Na AC Milan.
Amad Diallo, United Manchester.
Manchester United.
Wilfried Zaha kacheza Crystal Palace, kapita Manchester United.
Sasa hivi kwa Uturuki huko.
Sasa hivi uko Uturuki, kuna watu wanacheza Trabzonspor, kuna watu wanacheza wapi?
Ndio Pacome
Wewe unacheza Yanga Afrika.
Na yaani ukitaka kuamini Ivory Coast wanadharau. Jean Seri Michael hana team, ni free agent. Kwa utazima Pacome atabaki kwao Tanzania.
I say.
ni national team material.
Na ana miaka 34, na ana miaka 34. Yaani Pacome wewe unacheza kwa Tanzania, wewe ndo man of the match kwenye almost
Na ndo star.
Na sio Pacome anacheza kwa sababu unajua kuna wachezaji wanacheza.
kila mchezo. Ndio almost.
Mimi ngoja nikupe mfano, mchezaji anayecheza kama Mutai anacheza. Sikucheza tu, Mutai anacheza, lakini Mutai anacheza nani, Pacome anacheza na kitu anakupa.
Na anakuwa man of the match.
Lakini mwana tunarudi pale pale. Kaachwa Pacome ambaye huku ni MVP wetu. Ameenda kuchukua mchezaji hata klabu wana national team material.
Ukipewa dakika moja ya kumshauri Salah, utampa ushauri gani?
Mohamed Salah, hakuna mtu mkubwa kuliko taasisi.
Hakuna?
Mtu mkubwa kuliko taasisi.
Kuliko taasisi. Kenge?
Shughuli yake imeisha.
Ni sawa Abu Twalib Mshery kutokuita kikosi cha timu ya taifa?
Msheri, ni sawa kaka.
Kaka tena.
Ni kaka yule.
Ni sawa Yakubu Suleiman, Hussein Masalanga pamoja na Zuberi Foba.
Ni sawa. Sawa. Kwa makipa tulionao bora hao.
Kwa wale walioitwa, unadhani Msheri pale asingeweza kucheza?
Kuna kesi mbili tofauti. Kuna kesi ya ili upate national team, upate call up za national team. Kwanza ndio hiyo tuseme namba kama wale ambavyo tutakusema, lakini kama upate namba basi cha pili we national team material.
Material.
Msheri amekosa vitu vyote. Amekosa namba, at the same time hana hiyo national team material.
Material.
Kwa kwangu mimi ni sawa.
Ray, kwa dakika chache sana ni kwamba bado hatujapata kwa upande wa magolikipa, hatujapata ile national team material kwenye eneo lao.
Kwanza in terms of wao watatu hamna anayemgusa Abdultwalib Mshery. In terms of quality hakuna anayesogea.
Of course.
Ni kwamba hapati nafasi ndani ya klabu ya Young Africans, anacheza nyuma ya 8. Waite hao wote ambao wamepata nafasi waweke nyuma ya Djigui Diarra kama anapata nafasi. Hamna anaweza kupata nafasi. Ni ngumu sana kupata nafasi nyuma ya Djigui Diarra, na inawezekana hicho ndio kitu ambacho kinamhukumu Abdultwalib Mshery, lakini in terms of quality hakuna. Huyu kapita chini ya Diarra, kapita chini ya Aishi Manula. Yaani kajifunza kwa Diarra, kajifunza kwa Manula. Kwa quality yake yani ni kama alikuwa bustani ya Eden, anachuma tu matunda ambayo anataka yeye, lakini anahukumiwa kwa sababu hachezi. Na kwa nini hachezi? Tunajua mtu ambaye yuko mbele yake ni bora mara tatu yake kuliko yeye.
Hata mara 10.
Inawezekana ndio maana hawezi akapata nafasi ya kucheza, lakini ukienda in details nafikiri hamna anayemgusa, lakini ndo football, ndo tumefikia huko.
Kwa aina ya yani national materials kwa sasa hivi, sababu Msheri ndio hivyo haitu, waliopo ni hao. Unadhani bado sasa hatujapata ile national team materials kwenye upande wa magolikipa?
Yupo huyo, ndo huyo Msheri, lakini anahukumiwa kwa sababu hachezi, lakini pia alikuwa na injury, yani kuna muda alikosekana hadi kwenye, yani hata kuwa included kwenye kikosi cha Young Africans.
Nikikupa dakika sasa moja tu ya kumshauri Abu Twalib Hamidu Mshery, nini ambacho utamshauri?
Aamini katika kile ambacho mimi naamini anacho.
Anacho sasa, achezi, anacho ndio anakiamini, achezi.
Ana uwezo mkubwa sana, yani ndo mechi mbili za mwisho kacheza na Yanga imeconcede goli kwenye mechi mbili za mwisho. Hamna crucial moments ambazo alikuwa nazo, ndo tayari ameanza kuwa, yani ndo tayari ameshaanza kucheza. Lakini ili Mshery acheze ndani ya klabu ya Young Africans inabidi Djigui Diarra awe majeruhi.
Mimi ningemshauri tu Mshery atafute timu, kwa sababu pale kuanza mbele ya Djigui Diarra hata angekuwa Foba pale asingetoboa.
Mimi
Au hata ndo tuseme yako, yani kwa wale ambao nazungumzia, kwa wale ambao wako Taifa Stars, Wasingepata nafasi.
Mimi nafikiri
Sasa kama
Lakini tusisahau Hussein Masalanga naye pia hapati nafasi lakini anaitwa.
ni ushauri mzuri. Nisikilize bwana, Masalanga kidogo naye anadakadaka.
Anadakada, yani anapatapata nafasi tofauti na kina Msheli. Hapa Sonyika hapa Chamazi sikadaka.
Masalanga Singida anacheza na nani wale? Na nani wale nani wale wa Burundi wale mechi ya pili. Masalanga amedaka. Singida mechi ya kwanza anacheza na Belouizdad. Masalanga amedaka. Dakika zake 10 kachukua zake 2 safi kabisa.
Kipa nchi yetu huyo. Anaitwa Buffon. Bwana mtazamaji wa PMTV, mimi nikushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kutufuatilia hapa PMTV kwenye kipindi cha Sports Gear. Hatuna mengi, ni hayo machache tu kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Dada B, nilikuwa hapa na Raymond Elias pamoja na Abduli Mkenge, nikutakie asubuhi njema.